Habari za wakati huu mtazamaji wa Ajira Zetu TV. Leo nataka nikujuze jinsi ya kufanya maombi ya kazi mtandaoni au online. Na kwa sababu jambo hili huwa linawasumbua watu wengi sana wanapotaka kutuma maombi ya kazi kwa njia ya mtandao, kwa sababu unaweza kujiuliza kwa nini kila siku unafanya maombi online lakini hupati majibu, na una njia gani ambazo unatumia ambazo sio sahihi zinaweza kukusababishia wewe kutopata majibu au kutokujibiwa maombi yako ya kazi. Na kutokana na utandawazi siku hizi, maafisa uajiri wengi wanatumia njia ya mitandao ili kuchuja na kupata watu wanaofaa. Jinsi utakavyokamilisha utaratibu wa kuomba kazi au kutuma maombi yako ya kazi ya mtandao ndiyo utakavyoonesha ushindani wako. Na hapa kuna mambo ya kuzingatia wakati wa kutuma maombi ya kazi kwa njia ya mtandao. Moja, pitia maelezo ya kazi husika kwa kina. Hakikisha umepitia maelezo ya kazi vizuri kabla hujaanza utaratibu wa kuomba kazi husika. Waombaji wengi wanafanya makosa ya kupitia juu juu na kuanza kufanya maombi. Unatakiwa usome maelezo ya kazi vizuri, yanataka mtu mwenye sifa zipi na mwenye uwezo gani, na kama wewe kwenye CV yako hivyo vitu havipo, basi unaweza kurekebisha CV yako na kusisitiza sifa ambazo zimewekwa katika kazi husika. Namba 2, hariri CV yako vizuri. Hariri CV yako ili ifae na kazi husika unayoitaka. Na kama unaomba kazi mbili tofauti, basi kila kazi iandalie CV yake. Watu wengi wanafanya makosa kwa kutumia CV moja kwa kazi mbili tofauti, kwa sababu baadhi ya mifumo ya usaili na wanalinganisha maelezo ya barua ya kazi husika. Na kama unahitaji ushauri kuhusu uandaaji wa CV, basi unaweza kuwaona wataalamu mbalimbali kuhusu uandaaji wa CV. Kwa mfano Ajira Zetu, tembelea katika website yao ya www.ajirazetu.tz. Huko unaweza kupata ushauri kuhusu uandaaji wa CV, na kama pia unahitaji kutengenezewa CV nzuri, basi unaweza ukawaona. Na namba 3, hariri wasifu wako wa mitandaoni. Baadhi ya makampuni hutaka waombaji watengeneze wasifu ambao kabla ya kuomba kazi, wasifu huu huhifadhiwa kwenye rajisi ni mifumo yao na kutumika kwenye usaili kila wanapotangaza kazi. Kwa mfano Ajira Portal, wao wanahitaji watu waweze kuweka wasifu katika rajisi zao ili waweze kuzitumia katika kufanya usahili. Na hii watu wengi huwa wanajisahau kwa kuwa tayari washaweka taarifa zao katika hiyo mifumo, basi huwa hawafuatilii tena. Unachotakiwa ni uwe unafuatilia kazi gani imewekwa na kuweza kubadilisha CV yako kulingana na kazi husika. Namba 4, jitengenezee mfumo wa kupata taarifa. Ukishafanikiwa kufanya maombi mtandaoni, basi usiachie hapo, maana kuna watu huwa wanajisahau. Wakishamaliza kutuma maombi ya kazi hawafuatilii tena. Inabidi ufuatilie kuhakikisha unatafiti mchakato wa uajiri kwa kufuatilia taarifa ya maombi yako yamefikia wapi, na kama kuna maelezo yanatakiwa uongeze kwenye maombi yako ya kazi, au huenda tangazo lililoomba tayari limeshakwisha muda wake. Inabidi ufuatilie jinsi gani utaweza kupata taarifa zinazoendelea na ombi lako limefikia wapi. Na namba 5, tafuta kwenye maeneo sahihi. Unapotaka kuomba kazi hasa online, ni vyema kuangalia katika sehemu sahihi, kwa sababu kwenye mitandao kuna matapeli ambao huwa wanatumia vivuli vya kampuni husika. Kwa hiyo inabidi uangalie na utafute kwenye maeneo sahihi ambayo ni kampuni yenyewe kabisa sahihi ambayo utakuwa na uhakika nayo. Kama ni tovuti, basi iwe ni tovuti ya kampuni husika. Kwa mfano Ajira Portal ama Ajira Zetu, basi uwe na uhakika. Na mwisho kabisa, wasilisha nyaraka zako kwa muundo ulioelekezwa kwa mujibu wa kazi husika. Hakikisha unatuma maombi kulingana na maelezo uliopewa katika kazi husika. Kwa mfano, mwajiri anataka utume CV kwa njia ya PDF, basi utumie njia hiyo na sio vinginevyo. Endapo utatuma CV yako kwa njia nyingine, basi haitofunguliwa na pia itakusababishia CV yako isisomwe kabisa na kukosa kazi. Hakikisha unafuata maelezo yaliyotolewa katika kazi husika na mahitaji ya mwajiri. Na kwa maoni kabisa au ushauri, unaweza kutembelea katika website yetu ya www.ajirazetu.tz. Basi weka komenti yako hapo chini Na pia usiache kusubscribe katika chaneli yetu kwa habari na matukio ya kila siku.